Mimi naitwa Yona Mokotio, naitwa Yona Mokotio na ni mzazi wa kijana mmoja anaitwa Sara Yona. Mwanangu huyu nimemleta mwezi wa 9 kwa ajili ya pre-form 1. Kwa kweli, kwa niaba ya wazazi tunamshukuru sana mkuu wa shule hii na walimu wake. Tunakuja huku mara kwa mara, tumeitwa kwenye kikao pale siku moja, tukafika pale tukaangalia matokeo ya watoto. Ni shule moja nzuri sana inayofundisha vizuri. Mimi kwangu mimi mwenyewe nawapongeza sana na nampongeza mkuu wa shule hii. Na niseme tu asante kwa kuwa watoto wetu leo nafikiri ndio tunakabidhiwa ili turudi nao nyumbani, lakini hawa hatutaendelea kuwa nao nyumbani. Kwa mfano kama mimi wa kwangu nimemleta kwa sababu ya pre-form 1, ina maana nikishamrudisha hapa na muandaa kwa ajili ya safari nyingine ya sekondari. Kwa hiyo hawa hatutakuwa nao nyumbani. Hawa ni wameshakuwa watu wa serikali. Nimeona pale wabunge wanasimama pale. Sasa hawa watu ni wa kwetu tena? Hawa ni watu wa serikali, tayari wameshakuwa watu wa serikali. Kwa hiyo tunashukuru sana Star City, tunashukuru sana tumepata kwa mfano mimi nimepata, kuna watu walikuja hapa hospitalini wakawa wanakaa, basi hawa watu hapa wakagawa vipeperushi. Kipeperushi kile kimefika mpaka kule kwetu. Ukishuka pale Dumila, mimi bado niko ndani kidogo maeneo ya wafugaji, lakini hiyo kipeperushi imenifikia huko, nikapendezwa kabisa nimlete mwanangu huku, na kwa kweli ni shule nzuri. Nawapongeza sana, nawapongeza sana. Mzidi kuwataka wanafunzi na nawashauri wazazi kwamba mzidi kuwaleta watoto hapa, kwa sababu nimeona wanaongea Kiingereza, ingawaje tumepata faida kwa nusu sehemu, lakini tunaona vitendo. Nawashukuru sana kwa niaba ya wazazi wenzangu.
Mimi ni mzazi wa Delki Jonathan Masuka. Nashukuru sana uongozi wa shule. Nashukuru sana sana na sana kwa kutufundisha watoto wetu vizuri. Mimi pia nakaa Kigamboni, Dar es Salaam. Nilikuwa natafuta sehemu ya kumpeleka kijana wangu. Ndio kuna rafiki yangu ndo akawa ameniambia, hebu ngoja nikupe namba uwapigie, kuna kituo kipo karibu na hospitali. Ukishapigia hapo basi mtoto wako atapokelewa na atasoma vizuri miezi yote mitatu. Basi na mimi nikafanya hivyo kweli kabisa, nikawapigia wakanisikiliza, nikampointi mtoto akaja. Nimefurahi kwa kweli, nashukuru sana. Huduma zenu ni nzuri. Mtoto kila ninapomuuliza yupo sahihi, hiki kinafanyika, ndio mama, ndio mama, hicho kinafanyika. Halo? Ndio mama, hicho kinafanyika. Nikasema basi ngoja mwanangu, Mungu akijalia tuangalie uwezekano kama utapata shule nzuri ya kwenda sekondari sawa. Kama hujapata shule nzuri mwanangu, unaonaje ukaendelea hapo hapo? Akasema mama, mimi nimepafurahia, napenda pia niendelee hapo hapo. Kwa hiyo tunashukuru sana jamani, tunashukuru sana, muendelee hivyo hivyo kutufundishia watoto wetu. Tumefurahi sana, asante.
Kumbe mama anajua